Hizi jamani, nawashukuru pia kwa kuwa hapa kwa siku nyingine tena. Kama alivyosema bosi wangu hapo pembeni Bwana Ramadhani kwamba wamenichagua kuwa balozi wao, balozi wa Cloud9 House of Beauty. Na kama alivyosema hapo awali pia ni kwamba nilikuwaga mteja wao mzuri tu, na baada ya kuwa mteja kwa muda mrefu wakaja kuni approach kwa nini nisiwe balozi. And ni sehemu nzuri, safe, naweza kusema ni sehemu nzuri sana na pia ni safe. Na kwa mtu yeyote ambaye anajihisi ana tatizo la ngozi, yani kwamba anajijua kabisa kwamba ana tatizo la ngozi, Cloud9 ni sehemu pekee ambayo ina qualify kutibu na pia inatoa ushauri wa ngozi. Na sio lazima pia uwe na tatizo, unaweza tu ukawa unataka tu mwenyewe kwenda tu uglow, ujitengeneze mwenyewe ngozi yako tu iwe ipendeze. So Cloud9 ndo sehemu nzuri zaidi, kwa sababu licha ya hivyo wanatoa pia ushauri kabla ya chochote, yani kabla hujahudumiwa watatoa ushauri, wataangalia skin yako. Wana vifaa vizuri sana ambavyo kwa hapa Tanzania sijawahi kuona. Kwa hiyo yeah, ningependa kuwakaribisha watu wote, sio tu kwa ajili ya wanawake, yani wanaume pia wanafanya wengi tu, kwa sababu ni sehemu ambayo mimi niko yani naifahamu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna wateja wengi tu wa kiume, wanaume, na sasa hivi bahati nzuri ni kwamba dunia imechangamka, wakaka pia wanajipenda, mnajipenda. Kwa hiyo kwa ambao mlikuwa hamfahamu, sasa mnafahamu.
Karibu.
Sawa, naitwa King B kutoka Bingo Online TV. Watu wengi sana hasa watoto wa kike wanaamini solution pekee wao, kama mtu anaona ngozi yake haiamini, basi ni kwa upande wa makeup, anaamini sana kwenye makeup. Na Hamisa, umejipangaje sasa hivi kuonyesha sasa kwa kina dada ambao hawaamini ngozi zao, makeup maybe sio solution sahihi ya wao kuonekana warembo? At least House of Beauty inaweza kawa ndo sehemu sahihi ya wao kujiamini bila makeup na vitu kama hivyo.
Ngoja kwanza niwaibie siri kwa watu ambao hawafahamu. Baadhi ya wanawake najua wanafahamu. Makeup mpaka ikae vizuri katika sura ya mtu, ya mwanamke, ni lazima ngozi iwe nzuri. Ndio maana utaona kuna watu wanapaka makeup na bado zinagoma. Kwa hiyo yani siku zote msingi ndio kila kitu. Kwa hiyo ngozi lazima uitreat ngozi iwe nzuri, iwe yenye afya, alafu ndio uje kupaka makeup. Makeup does not hide kasoro zako, sijui ama naweza nikasema nikatumia neno gani lingine, lakini makeup inakufanya, ina enhance your beauty, that's what I can say. Kwa hiyo in order for makeup kuwa nzuri ni lazima pia ngozi iwe nzuri.
So, as we all see kwenye mitandao, Fenty Beauty wanaleta, like they're going to launch their products in Africa. Na hata tumeangalia pale Tanzania haijatajwa kabisa. So what can you do, because Hamisa is really representing us well outside.
Sisi tunawaitanisha basi.
What can you do to also make sure that Fenty Beauty can be represented here in Tanzania?
I can answer that.
Kwa sababu Tanzania haijatajwa.
Kwanza kabisa mimi ni balozi wa products nyingine ambayo iko similar kwa hiyo ambayo umesema ya Whitenicious. And so siwezi kuongelea sana wala management pia haiwezi kuongelea sana juu ya hilo, lakini pia in order for a company, mpaka kampuni ambayo iko nje ikafungua tawi lake katika hiyo nchi, ni lazima wao wawe wamepokea orders kutoka to some certain countries kwamba mimi bidhaa zangu zinanunuliwa sana nchi fulani. Kwa hiyo ukishaona hata katika biashara yangu tu mimi ya kawaida ambayo nafanya, nikishaona kwamba kweli nina wateja sana wa mkoa fulani, kwamba unaona kwamba kutuma sijui kila siku mizigo inachosha, then unasema kwa nini nisifungue branch katika hiyo sehemu. So I think kwa watu ambao wanataka hiyo bidhaa mpaka wale washawishike, nafikiria ni lazima pia waoneshe kwamba wana uhitaji, wanunue. That's normally how it works. Yeah.
Asante. Maisha.